Useparate na kile kijiji ulizaliwa. Amen. Mungu mwenyewe akamwambia Ibrahim, nataka useparate, nataka uende kule ambako nataka kukutuma. Bwana asifiwe. Na alipofanya hivyo, Mungu anamwahidia baraka saba. Kuahidiwa ni kupatiwa. Lakini ukiwa umeahidiwa unaweza ukaactivate zikatimia. Amen. So after Mungu kutii na kumwamini, maana maandiko imesema wale wanaoamini anafanya baraka zake zitimie kwao. Amen. Alisema atakuinua, ukimwamini na uamini neno lake itakuja kutimia. Amen. Baraka saba Mungu akaachilia juu ya Ibrahimu. Ya kwanza alisema, I will make you into a great nation. Nitakufanya uwe taifa kubwa. Amen. Mungu atafanya nini? Atakufanya uwe taifa kubwa kwa sababu ya kumwamini na kutunza agano lake, maana wanaompenda huwa wanatii vile Mungu amewaambia. Kupitia hiyo, kwa sababu Ibrahimu alipoambiwa utahama, alikubali. Usishinde ukiambia Mungu, oh, sasa unataka niende wapi? Hapa ndipo nimezoea huko. Kama mimi si nilihama, nilikuwa Kongo, kakuja hapa na hakukuwa mtu alinijua. Amen. Nikaseparate kabisa wale watu walionijua mahali nilikuwa, na ninangojea Mungu bado. Amen. Kile ninafanya sasa ni kuactivate kile Mungu aliongea nami, kile ambacho alisema ndio nataka sasa kuactivate kupitia maombi, kupitia kumwamini ndio kitimie. Amen. Na wewe kile ambacho amenena na wewe ni kazi yako kuomba na kuamini ili kitimie. Akisema atakubariki kwa wakati wake atakubariki. Ni wewe kufanya kazi na kungojea mpaka afanye nini? Atimize. Lakini sisi huwa tunakaa tunangojea Mungu atimize, lakini we are not doing anything. Bwana asifiwe. Tunakaa tu hivyo, Mungu atatenda. Kumbuka Ibrahimu alifanya kazi. Hata kuna mahali alimwambia, akauliza Mungu, nitajuaje ya kwamba utatimiza haya yote? Hizi baraka zote umeniahidi, nitajuaje utatimiza? Mungu akamwambia, enda ujichagulie ng'ombe, njiwa, uniletee, kisha unitolee dhabihu na nitakuja kukubariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham kuna kazi aliyoifanya. After kuambiwa atabarikiwa, after kuambiwa atakuwa mtu mkubwa, atakuwa taifa kubwa, Mungu akamwambia enda uniletee vitu za confirmation ili tuende na wewe hii safari. Amen. Lazima kuna vitu utaacha na kuna zile utachukua. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe akamwambia kuna vitu nataka ulete, kuna dhabihu nataka utoe. Amen. Wewe hata ya midomo yako tu ya kushukuru hautaki kutoa. Bwana asifiwe. Hata tu ya shukurani hutaki kutoa. Bwana asifiwe. Naye Mungu alipomwambia enda utoe hiyo dhabihu, sasa akamwambia nitakubariki, utaongezeka. Kwa hivyo kuna kazi Abraham alifanya ili atunze ile agano Mungu alimwahidi, ili a make sure kile Mungu alisema juu yake kitakuja kutimia. I am sure kila mtu kuna kitu kimenenwa juu yake cha kumbariki. Amen. Na kwa wakati wake kitatokea, na ukitaka kikae tu kitakaa tu kimehama. Bwana asifiwe. Najua kila mtu kwa alikuwa mtoto, kama haungefikia vitu na hungeweza kupanda kwa hiyo mti ukule hiyo matunda, ulikuwa unachukua mawe unaigonga inaanguka. Amen. Lakini sasa hiyo sio ndio njia mzuri ya kukula hiyo matunda, sababu hata matunda itakuwa imego. Sasa wewe ndivyo unafanyaga kiroho, badala ya uchue ile njia utapanda uchune matunda ama uifikie, wewe huwa unachukua mawe unagonga, unavunja milango za kiroho kupitia mawe, maana hauombi na hauamini, lakini unazitaka zile baraka za Mungu. Sasa unachukua mawe na kuzigonga zidondoke. Bwana asifiwe. Kama si hivyo kunaendaga ni hivyo kwa wale ambao hawaamini na hawataki kugojea kupitia process ya Mungu. Kwa hivyo Ibrahim after kuhama akajiseparate, akakaa kando na watu wao, akakaa kando hata na yule alikuwa anaitwaje, Loti. Alipojiseparate ndio Mungu akaanza kumuongelesha na akaanza kumwambia hizi baraka ambazo atambariki.
Baraka namba 2 akamwambia, I will bless you. Hiyo tu, nitakubariki. Hiyo ni kazi umepewa. Kuambiwa tu Mungu aseme tu nitakubariki, hiyo ni kazi amekupea. Utaenda ujue hii baraka itanifikiaje, alafu ikinifikia nitaitunza aje ili niwe mbarikiwa. Baraka namba 3 akasema, I will make your name great, nitafanya jina lako kuwa kubwa. Bwana asifiwe. Na saa hiyo anaambiwa ni Ibrahimu ambaye hana hata mtoto na miaka imeenda. Nataka uone hapa hivi ya kwamba kile Mungu anasemaga utakuwa, anakwambia wakati wewe uko maskini, ndio anakwambia na utakuwa tajiri, na nitakuja kukuinua, nitakuja kukubariki, na saa hiyo hauna chochote.
Amen.
Lakini wewe unataka ukuwe na vitu ndio usikie uamini Mungu huwa anabariki. Anakwambia nitakubariki wakati hauna chochote. Anakwambia utaitwa mama, na saa hiyo miaka imesonga, Sarai hawezi hata kupata kujifungua. Maana ahadi za Mungu ni yeye na ni amina, naye anajua kile kiko mbele atatimiza. Amen. Wewe mpaka uone kitu ndio uanze kuamini. Amini from nothing. Bwana asifiwe. Amen. Anasema utakuwa mtu mkubwa, lakini kabla haujaona hiyo, na vile kwenu mko maskini na vile kwenu mko nyuma, hauamini ya kwamba utakuwa mtu mkubwa. Maana unaangalia background ya kwenu unasema hiyo, hata kama Mungu hiyo inawezekana. Bwana asifiwe. Amen. Saa hii ndio wakati mzuri hata wa kujitabiria mwenyewe, wa kusema mimi nitakuwa mtu mkubwa, mimi maisha yangu yatabadilika, wakati hauna chochote. Na unaambia mtu hii mavazi nimevaa, usione niko hivi, kesho nitang'ara.
Amen.
Amen. Saa hiyo uko na kile kitisha tulipewa na watu wa Safaricom tu na kimeraruka, lakini unawaambia nitavaa vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Maana hiyo ndio imani, hiyo ndio kuamini. Ibrahimu hana chochote, hana mtoto wa kumrithi, lakini Mungu anamwambia nitakufanya uwe taifa kubwa, na hauta mtoto wako ndiye atakaye kurithi, si mwingine. Na hana chochote, na miaka imeenda, amezeeka. Na Ibrahimu akaamini. Leo nataka mtu hapa aamini katika jina la Yesu ya kwamba ile maisha ninaishi leo, hata kama niko katika hali ya umaskini, hata kama hakuna yeyote anayenipenda, hata kama hakuna yeyote anaona kama nitakuwa chochote, lakini hata wewe anza kunena, anza kujitabiria kwamba kesho yangu ni kubwa.
Amen. Amen. Yes. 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 Amen. Amen.
Ninajua kuna mahali ninaenda, ninajua nitapata kazi kubwa, ninajua nitapata familia nzuri.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anafanyaga hivyo. Usifikirie tukiwa na vitu ndio utakuwa na vitu. Hapana, ni wakati hauna, Mungu anataka uwe nazo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wakati nilikuwa kijana, na sasa bado mimi kijana sijazeeka, lakini kuna wakati nilikuwa kijana. Amen.
Amen.
Na huduma hii haikuwa imefunguka. Nilikuwa naambiwa wakati mmoja utakuwa mtumishi na wachekelea. Nasema mimi sijui hiyo ni nini na itatoka wapi tena. Sioni kama itaingiana. Si ni hivyo tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati itakuja itimie tu, utakumbuka niliambiwa nitakuwa kitu fulani. Usipoichochea utachelewesha. Kuna watu wamechelewesha destiny zao kwa sababu hawakuchochea kile walichoambiwa. Uliambiwa utakuwa mtu mkubwa, wewe haukushughulika ukakaa pale, lakini miaka inaendelea kusonga. If you don't activate, it will not work.
Amen.
Amen. So ni wakati wa kuamka.
Amen.
Mungu, ni nini ulisema juu yangu? Leo natangaza, nina activate kile ulisema juu yangu, nina activate.
Amen.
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 Si kuna wakati ulikuwa mdogo hata hukujua kuna utaolewa aje, utaoa nani. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ulipofika Mungu akatimiza, sababu ni mapenzi ya Mungu uolewe. Amen.
Amen.
Kuna vitu si usingoje mpaka tushinde hapa tukiomba. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amepanga iwe hivyo. Baraka si kila baraka ya kushinda ikiombewa, ingine Mungu amepanga ikue. Ni wewe uactivate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu ashamaliza kazi yake, ashaachilia baraka. Ni wewe uactivate, uchukue na uitunze. Ibrahimu akajua kuitunza na akaichukua. Amen. The impossible ikafanyika kuwa possible. Sarai miaka imepita, hawezi jifungua. Lakini hata alipoambiwa ya kwamba utakuja kupata kijana mtoto, anacheka kwa sababu miaka imeenda. Na huyu Mungu ni wa ajabu. Amen. Hata Zakaria aliambiwa hivyo, akasema na wewe mtu wa Mungu usinidanganye, maana miaka yangu ishaenda. Ndio umeangalia unaona miaka yako ishaenda ya kuishi vizuri, kukula vizuri, ya kuwa na kazi nzuri na kuishi maisha mazuri. Unaona kama huo wakati umepita, lakini nimekuja nikwambie haijapita. It is now. Continue to activate by prayer na kumwamini Mungu, naye atatimiza, na utajikuta ile njia Mungu alipanga, ule mpango amepanga, utajikuta kwenye hiyo njia. It is not too late.
Amen.
Mungu anatoa watu kwa hizo pombe, anawasafisha, wanakuwa watumishi wake, wanakuwa waimbaji wake, wanakuwa manabii, wanakuwa watu wakubwa.
Amen.
Anasema mimi ni yule msichana aliyekuwa analewa, sikujua kwenda nyumbani, sikujua kulala kwa nyumba, lakini siku hii namtukuza Bwana kwa sababu kuna mbegu ndani yako, na utakapoifanyia kazi utakuja kuwa kile Mungu alisema.
Amen.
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 Ati kwani hamjui kule mlitolewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Usifikirie watu walitolewa chomolewa mbinguni wakuja wahubiri. Walitolewa huko huko. Amen. Mungu akawafanya kuwa watumishi wake.
Amen.
Aliwatoa mbali ili akuje awatengeneze wawe watumishi wake.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi anatolewa kichakani akichunga na ndiye atakuwa mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisemi watu wazuri ati Mungu hawatumii, lakini anatangulia hao ambao wanaonekana ni rejected, anawatumia.
Amen.
Amen. Wale wanaona haiwezekani na hapa hakuna chochote kizuri kinaweza tokea, lakini anakuja hapo, ana make sure ni wewe atatumia, hata kama kwenye familia umekataliwa, lakini akisema ni wewe, ni wewe.
Amen.
Na watu wengi wako hivyo, mpaka wanasema sasa Mungu umeniita mimi, kwetu ndio mdogo kabisa. Mungu hangojei utoke kwenye familia matajiri ili akutajirishe. Hapana. Bwana asifiwe. Hangojei utoke kwenye familia yenye magari ndio akupee gari. Anaweza kukupatia from nowhere ukitembea na miguu, na Mungu amekupangia. Amen. Baraka za Mungu jua kuziitisha na kuzitunza. Akamwambia ingine ya nne, you will be a blessing, utakuwa baraka. Kuna kubarikiwa na kuna kuwa baraka. Yaani amebarikiwa na amefanyika kuwa baraka, kubariki na wengine. Mungu akubariki na ufanyike kuwa baraka katika jina la Yesu. Nimesema Mungu akubariki na akufanye uwe baraka katika jina la Yesu Kristo. Walioona ya kwamba hautaweza, waone ikiwezekana, waone ukibariki katika jina la Yesu Kristo. Maana for nothing anaweza kufanya uwe something. Amen.
Amen.
From rejection anaweza akafanya uwe accepted. Watu waipate wimbo yako, watu wasemage nataka kusikiza fulani, na saa hiyo wewe tulikuwa umekataliwa, hata wewe mwenyewe ulikuwa umesema sitaweza, lakini siku ya leo ni mimi nimesimama hapa. It doesn't matter hata kama kwenu hakuna mhubiri, hata kwetu hakuna, ni mimi nilitangulia, ni mimi nilikuwa wa kwanza, lakini haimaanishi haitawezekana.
Yes. Amen.
Itawezekana, hiyo milango itafunguka katika jina la Yesu. Akutumie wewe, aliyesema wewe kwenu hujulikani, wewe ni kitu kibaya, lakini Mungu akutumie wewe ufanyike kuwa baraka. Amen.
Amen.
Peter, it is time to wake up and shine, for the glory of God has come upon you now.
Amen. In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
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 Waulizanage ni yule hawakujui, sababu hawatakujua wakati baraka ya Mungu itashuka juu yako, hawatakujua. Watauliza ni nani huyo na ametoka familia gani? Hata Wakisikia ni wa familia gani, wapende wasipende, wanasikia neno kutoka kwako.
Amen.
Haleluya. Wanasikia hiyo wimbo ni ya dada fulani, hata kama familia yao hawapendeki, hata kama wanawachukia, lakini watasikia hiyo wimbo, wataimba hiyo wimbo katika jina la Yesu. But you have to separate.
Amen.
You need separation from watu wa kawaida.
Amen.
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 Ni lazima separation kwa zile vitu umezizoea, uende to the next level, mahali utasikia Mungu. Kuna mahali ukikaa hautasikia Mungu.
Amen.
Kuna watu ukikaa nao hautasikia Mungu, wataendelea kukudelay. Amen.
Amen.
Ukae pale, muendelee kufungana pale. Amen.
Amen.
Lakini siku ya leo unachomoka katika jina la Yesu.
Amen.
Ya tano ama ni ya sita? Nikasema I will bless those who bless you. Hey. Nitabariki wale watakao kubariki. Anybody who come on your way, akikubariki na wale Mungu atabariki, akikulaani Mungu amemlaani.
Amen.
Yeyote atakaye kuja kwenye njia zako, ukimbariki Mungu huyo amebariki. Amen.
Amen.
Amekufanya nini? Wakubariki. Abariki wale ambao wamekubariki. Hiyo ingine, I will curse those who curse you. Ikawa ni ya namna ya njia mbili, wakikulaani na mimi nimewalaani. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna roho, hakuna yeyote atainuka kukulaani naye amelaaniwa na Mungu, anayeinuka kukubariki naye amebarikiwa. Ibrahimu zikaachiliwa kwake, na saa hiyo hana chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Furahia wakati mtu anakuambia utabarikiwa, na saa hiyo mpaka kiatu kinacheka, kimefungua mdomo. Bwana asifiwe. Unajua itawezekana. Bwana asifiwe. Mtu anakuambia utakuwa tajiri na saa hiyo uko na fuliza na hujui madeni itaisha lini, lakini unasema one day I am among the rich. Amen. I am among the winners. Niko katikati ya wale ambao ni viongozi, ni washindi, hata kama unaonekana uko chini. Bwana asifiwe. Yeah. And all people on earth, na hata wale watu wote katika dunia wote walikapewa mikononi mwa Ibrahimu. Ukiwabariki wabarikiwa, wakikulaani wamelaaniwa. I will bless you, they will be blessed through you. Hawatatoa mahali pengine, watabarikiwa kupitia Abrahamu, na ukiwakataa Mungu amewakataa. Amen. Na hizo baraka nataka ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka hizo baraka ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufanye uwe taifa kubwa. Mungu akakumbuke jina lako. Mungu akakuinue kiwango kingine. Mungu akafanye uwe na jina. Amen. Haleluya. Na vitu ambavyo vimefichwa ndani mwako tangu leo, Bwana azifichue katika jina la Yesu. Hiyo huduma imefichwa ndani yako, leo ifichuke katika jina la Yesu. Wewe kipaji uko ndani yako, natangaza ufichuke. Kila karama iko ndani yako leo ifichuke katika jina la Yesu. Vitu vizuri ambavyo viko ndani yako leo zikafichuke, leo tunazifichua in the mighty name of Jesus. Amen. Ile vitu vizuri viko ndani mwako leo tunaziactivate katika jina la Yesu, zianze kufanya kazi. Tunafichua hizo visima katika jina la Yesu, zianze kufanya kazi. Amen. Ibrahimu maisha yake ikabadilika. Tangu hapo hakuwa na mtoto wa kumrithi, lakini tangu hapo akapata Isaac.
Amen.
Amen. Mungu afungue tumbo yako upate Isaac katika jina la Yesu. Natangaza upate baraka kuanzia siku ya leo. Mungu aachilie baraka, mpango wake kwako aachilie ikatimie kile ambacho alipanga akuwe katika jina la Yesu.
Amen.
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 Kutoka kwa tasa akapata mtoto akaitwa Mama Isaac.
Amen.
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 Leo kuna mtu hapa anatoka na jina katika jina la Yesu. Walikuita rejection, wakakuita mlevi, lakini kuanzia leo unabadilishwa jina. Yule dada ameokoka, yule dada ni mwimbaji, yule dada ni nabii katika jina la Yesu. Utapokea Isaac.
Amen.
Amen.
Deuteronomy inasema hapatakuwa mwanamke wala mwanamume atakayekuwa tasa. Hakuna kupoteza mimba.
Amen.
Maana watu wamepoteza mimba za baraka.
Amen. Amen.
Watu wamepoteza mimba, huduma zimeenda, biashara zimeenda, majina imeenda, heshima imeenda, amani imeenda, furaha imeenda, lakini hakuna kupoteza mimba.
Amen. Amen.
Kuanzia siku ya leo, awe mwanamke awe mwanaume, hatapoteza mimba katika jina la Yesu Kristo. Bali itakuwa ni mazao, itakuwa baraka. Mungu akufanye uwe baraka, ukabariki na wengine.
Jesus' name.
Amen.
Amen.
Anayebadilisha maisha, anayegeuza maisha, akugeuzie siku ya leo, akubadilishie siku ya leo. Kule kukataliwa aondoe, ile mateso aondoe, ile aibu aondoe, akufanye uwe baraka, afanye jina lako lijulikane katika jina la Yesu. Aanze kukuhamisha. Kuna watu wanahamishwa kwenye vijiji vyao, kuna watu wanahamishwa, wanaseparetiwa na wale marafiki waliowafunga. You are separated in the mighty name of Jesus.
Amen.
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 Pokea separation in the name of Jesus.
Amen.
Mungu akutoe kule wanakokufinyia. Mungu akutoe kule wanakokukandamiza. Mungu akutoe katika jina la Yesu. Na kuhamisha kwa hiyo baa, na kuhamisha kwa hiyo klabu, natangaza nguvu za Bwana, anza kuhama, anza kuhama kwa hiyo biashara ya mateso, hiyo biashara ya aibu, hiyo ndoa ya mateso, na kuhamisha. I separate you, I separate you in the name of Jesus.
Amen.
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 Na kutoa kwa hiyo kazi ya aibu, ile ya kusema hauna chochote, hautakuwa chochote, ninakuhamisha, ninakuhamisha kwa jina la Yesu. Bwana akuhamishe, Bwana akuhamishe in the name of Jesus.
Amen.
Kuna mtu anahamishwa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Unahamishwa kwa kuvaa matambara, wewe unahamishwa, unahamishwa kwa kuishi maisha ya kutangatanga. Bwana akuhamishe, Bwana akuhamishe in the name of Jesus.
Amen. Jesus' name.
Unahamishwa kwa maisha ya kuhangaika, unahamishwa kwa hiyo ndoa ya kiroho, unahamishwa.
Amen. Amen.
Bwana anatengeneza njia, Bwana anatengeneza njia kwa kila mapigo, Bwana anatengeneza njia. Unahamishwa kwa hiyo kazi, wewe unahamishwa, unahamishwa, unahamishwa. Pokea kuhama, pokea kuhama, pokea kuhama, pokea kuhama in the name of Jesus. Na wakati Ibrahimu alihama, hizi baraka saba zikakaa juu yake. Naomba hizi baraka zikae juu yako kuanzia leo, utakapokiri, utakaposikia na kumaintain baraka, na uanze kuactivate ifanye kazi juu yako katika jina la Yesu. Bwana akuhamishe kwa umaskini, akuhamishe kwa magonjwa na afya, akufanye tajiri, akufanye kiongozi, akufanye mtu mkubwa.
Yes.
Simama na miguu yako.